Aya, tumerejea baada ya intro ya kuyamalizia yale ambayo yalikuwa yamepita. Sasa we're back na tunakuja tukiwa fresh kabisa. So kuna kitu kinaendelea sasa hivi. It's either ni kweli ama ni utani, najua tena vitu vingine, lakini kinafurahisha sana na mashabiki wamedata vibaya kule mtandaoni. Kwa wale ambao mnakumbuka, kuna kipindi ambacho Huddah Monroe, ambaye siku hizi by the way Huddah ametoka sana, sio ana mbwembwe mbwembwe, pepe fulani hivi
Yes, amekuwa kimya mno
Limepungua.
limepungua. Kuna muda alimwachiaga Vera Sidika.
Yeah.
Vera sasa hivi naye kama kalala.
kabisa.
So huyu star wa Kenya Huddah Monroe alihojiwa East Africa TV katika kipindi cha Nirvana, akaulizwa ni star gani ambaye unamkubali, unampenda na nini, akamtaja Jux, na alivyokuwa anamuelezea unaona kabisa kwamba ni msichana ambaye anamkubali sana Jux, ambaye tunafahamu ana uhusiano na Vanessa Mdee, ambao waliwahi kukosana wakaachana, lakini kutokana na mapenzi yalikuwa mazito wakarudiana. Sasa hivi bado wako pamoja. Sasa hivi karibuni tena kuna clip ambazo alizishare katika Instagram, yeye mwenyewe Jux ikimuonesha Huddah, ambazo alipost bila shaka Insta stories ama somewhere moja
Aliposti moja. Huddah alikuwa ameziweka nyingi nyingi nyingi, lakini akachagua moja tu akaiposti.
nyingi nyingi akaweka, na alikuwa anaimba nasikia nyimbo tofauti tofauti za Jux, akaweka moja like unajua ile ku appreciate na nini nini, unajua kama mnaweza mkanisamee kidogo hapa, au mwingine aende ili nisipoteze hii inayofuata, aende kwenye page ya Jux haraka haraka hapo tuone katika hiyo page, katika hiyo post Jux aliandika nini.
Yeah.
Kuna video ziko kadhaa, so inaweza ikachukua muda, lakini ni muhimu sana pia watu wakaelewa why hii issue imekuwa kubwa, au sio? Tuone nani ambaye yuko haraka man. Naona wote wameenda, lakini
Haya, mimi nishafika kwa Jux.
muangalie hapo video fulani iko chini chini.
Ameandika keep on enjoying the good music, afu akamtag Huddah, afu akaandika hashtag in case you don't know, click link on my bio.
Okay. Okay. Also I appreciate tu. Unaona? So watu wakasema okay, naona kama vile Huddah anazidi kumchokoza Vanessa of course, lakini pia anazidi kumtega Jux, sio? Sasa Jumatano hii ya wiki hii, Vanessa alipost video ambayo inaonyesha akibembea katika bustani na nini nini. Ni scene ya video behind scene na Chege ndio inaitwa Manjegeka.
Behind the scene ngoma yake na Chege.
Okay? Akaandika, kwa wanaojiuliza nilianguka mara mbili wakati tunashoot hiki kipande. Wacha nipumzike leo, mfanyakazi mie. Heri ya sikukuu mchapakazi mwenzangu Manjengeka, hashtag Manjengeka, hatutaki kabisa link. So hiyo aliposti siku ya Mei Mosi, siku ya wafanyakazi duniani. Alafu Huddah Monroe akacomment hapo chini akisema mke mwenza kabodi. Okay, akaongeza na hizo emoji za love.
Emoji za kopa kopa.
Alafu Vanessa akamjibu kama ya Huddah. Unaona, eh? So unaona kwamba Huddah Monroe anamuita mke mwenza Vanessa Mdee. So wewe, sisi tunaweza tukaona kama vile kuna utani fulani, lakini I mean mashabiki wameichukulia serious sana, na hasa tukiconnect na kile ambacho kinaendelea East Africa kati ya nchi hizi mbili rafiki, Tanzania na Kenya. Kwa maana ya kwamba mastaa takriban sasa hivi watatu wameweka kambi, wamejenga kabisa viota Kenya, kwa maana ya Ali amefunga ndoa Mombasa na Amina, sio mke wake halali kabisa. Na hivi karibuni Ben Pol amemvisha pete, amemchumbia Annalisa.
Ben Pol amemchumbia.
Ka secure the bag
Diamond Platnumz, yeye sijui atamvisha lini Tanasha, lakini tunafahamu kwamba ni uhusiano uko strong sana kwa vile ambavyo tunaona, sio?
for the time being.
Kwa vile ambavyo pia hata Diamond amekuwa akimhakikishia Tanasha kwamba we never cheat on you, like you are the one na nini nini, unaona, I'm yours like always, sio?
I'm yours.
Sasa tunashangaa sasa hivi, huyu Huddah naye vipi bwana? Mbona kama vile Jux anataka kutegwa naye aingie katika ule mtego wa wanawake wa Kenya kuchukua mastaa wa Tanzania. Bana vipi bana, nyie kina labda wanasemaga baby wanaongelea wanawake wengine. Yeye tayari ashachukuliwa jamani, kama mlikuwa mjui, kwa hivyo ana mtu ashachukuliwa huyu
Tayari wa mtu.
wa mtu tayari. Haya, kwa niaba ya wanawake wa Tanzania ambao wanaume wao ndio hivyo wanaanza kuchukuliwa chukuliwa hivyo na
Mali ya mtu hii.
Taratibu.
madada wa Kenya, mnakosea nini?
Mnakwama wapi?
Mnakosea nini? Mnakwama wapi?
Wapi?
Bwana, swali limekuwa
Yaani nimejikuta tu nacheka. Na wewe mnakosea nini?
Mnakwama wapi?
Mnakwama wapi?
Watu wanaenda Kenya.
Mnakwama wapi?
Kwa nini sio hapa?
Yeah.
yaani watu wanavuka boda na manga.
Maka maanishi ya urembo wa Tanzania tunatisha.
Kuna siku niliwauliza hawa ndugu zangu wawili kwenye ile kamati yetu ya roho mbaya, nikawaambia kwani mbona mnakimbilia Kenya kule? Wanaume wanakimbilia kule Kenya, kwani huku wanawake wana nini? Wanawafanyia nini? Mnapata experience gani? Au mnaombwa sana hela au ni vipi?
Akakujibuje fundi Bisho?
Eti
Nilikujibuje?
Ama ajibu upya.
Labda ajibu upya, ajibu upya.
Uliza a fresh question.
niliwauliza wote wawili
Ye na King Bae. Okay.
na King Bae, nikaambia kwani nani wanawake wa hapa wanakwama wapi? Au wanawaomba sana hela eti?
Ndo unaniuliza.
Maana kuna story ipo kwamba baadhi maana niseme nikaweka wote kabla hawajajibu.
Nataka mnijibu na
Kuna ile naonaga kwamba wanawake wa siku hizi kukutana naye leo, kesho atakwambia kuhusu kodi, kesho atakwambia mdogo wake hana ada, atakwambia
Anaumwa.
Wigi, kusuka, yani mashida zake zote ataanza kukuelezea wewe.
kuhusu nini.
Lakini mi naamini unajua kwanza hilo ndo la kwanza hilo. Hilo unalolizungumzia hapo. Kiukweli kwa wabongo mizinga imekuwa ni mingi mno.
Hela.
Yaani wewe angalia Alikiba ameenda kutafuta binti Mombasa kamleta hapo.
Ni janga au?
Ben Pol amepitia kwenye mahusiano mengi, lakini mwisho wa siku unajua Ben Pol sio mtu wa story story sana za madem madem, lakini nyuma, kama mtoto wa kiume nyuma ya panzia huko alikuwa anaendelea, nafikiri naye akaona maumivu mengi, kaamua kutulia zake Kenya.
Yeah. Acha nisepe zangu Kenya huko.
Sasa hivi ndo tunazungumzia na watu wengine. Chibu Dangote katoka Uganda, Tanzania kaenda Uganda, sasa hizi kaeka makazi yake Kenya, katulia. Lakini kiukweli wabongo mizinga, unajua wakati mwingine unajaribu kuangalia umeshakuwa na uhusiano na A na B na C na D, unakuta unaanza uhusiano huu unaharibika, baada ya muda unaanza na huu unaharibika, unaanza na muda unasema hebu ngoja basi labda hata nijaribu kubadilisha taifa. Labda angalau naweza nikapata kitu kingine kipya. Na of course kwa wanaojaribu kubadilisha utaifa, na kweli tunawaona wanaanza utani, inakuwa serious na mpaka anaoa.
Yeah.
Kama Alikiba na ameanza huko, kwani Alikiba make uzuri watoto wake amezaa na wanawake tofauti tofauti, lakini pale ameanzia hapo, kamaliza, kavesha pete, kaoa, kamaliza na wamezaa.
Yeah.
Kwamba sasa kwamba hapa ndio mahali penye maana hao Watanzania bwana, shughuli zake sitaki nizungumzie sana, kwamba maana wengine wataanza kutoka na mapovu hapa kwamba oh, umetuona kwanza wasinikote vibaya.
Penyewe.
Sizungumzii wote, ila kama nikipanga kwenye asilimia karibu 85 kama sio 90. Ingawa yule mchungaji alisema la ya mwanaume ni kuombwa hela, lakini sio hivyo. Yaani hivi viumbe kila wewe ukigeuka ni shida, mara kusuka. Angalia hata situation wakati huo, yani umetoka kuzungumza naye kabisa kumwambia ah baby, unajua mwezi huu bwana ni labda kwenye familia yangu na 1 2 3, na anakupa pole, anakuelewa, lakini kesho anaanza kutext, baby nataka hiki, mara baby nataka hiki.
Mna anaanzaga vitu vingine bwana. Hebu sema wanavyoanza.
Nikwambie kitu.
Wanaanzaje?
Wanaanzaje?
Haanzi straight.
Hazi seti.
Wanaanzaje?
Baby, hey sweetie, how are you?
Nikwambie kitu. Wanaweni?
Nikuambie kitu.
Unasikia tu nikwambie kitu.
Mwanangu ukiambiwa tu nikwambie
Hautakasirika.
Wewe ukisikia tu niambie kitu,
Kimbia.
zima simu, yani tena kwanza akikwambia baby nikwambie kitu, wewe chomoa kabisa, mwambie usiniambie.
usijibu, zima simu kimbia. Yeah. Yaani mwambie hivi, niko busy. Basi.
Kwa sababu hawezi kukwambia la heri akisema hivyo.
Na wakati unaposema tu niko busy, ishakuja, ushaambiwa.
Anakwambia akishajibu, anakwambia ukimwambia tu niko busy zinagongana message.
Inakuja stress.
Yeye anakwambia ashakwambia lake, ashakwambia la kwako niko busy.
Yaani wewe kimbia.
Kwa hiyo hii swala la wenzetu kutoka kwingine, unajua kila mtu atazungumza experience yake.
Nikwambie kimbia.
Kwa mfano hapa tungemuita Alikiba angezungumzia yake, Ben Pol angezungumza lake, Diamond angezungumzia yake. Mengine yanatokea tu katika harakati za kuhangaika tu na maisha.
Yeah.
Wehe, unajikuta umekutana na mtu bila kujali utaifa, Na likatokea mmependana na maisha yakaendelea. Lakini sisi wengine wapambe tukaanza kuzungumza kwamba huku Tanzania kuna nini? Mbona wote Kenya? Kumbe imetokea tu katika harakati zake kama nani Diamond alikuwa anazungumza bwana, mimi watu wanawake ambao nakutana nao nitakutana nao wapi? Na mimi ndo nakutana nao studio kwenye show. Na ndio maana unaona kila siku na dina nini na mastaa. Kwa hiyo wakati mwingine mtu anakutana naye tu katika harakati hiyo. Na Alikiba ndio hivyo hivyo na Ben Pol, ndio maana anasema wenye ushahidi tosha ambaye atazungumza fact ni hao wahusika kwamba hivi kwa mfano Ben Pol hivi ilikuwaje ukadate na Isa? Yeye atakwambia fact zake au Chibu au na wengine walionaniwa. Lakini kwa kupata fact
Ni ngumu.
Au ni wanawake
ni ngumu kiukweli.
Baki alikuuliza swali ambapo yeye alikuwa anataka kujenga na mimi alijibu swali langu, wanawake wa kibongo mnafeli nini?
waliotulia. Mi nadhani ni naweza
Hebu niambie.
Ulisubiria kwa hamu hilo jibu.
nikasema
Mnakwama wapi?
tunakoma wapi vipi?
Wewe ushaolewa ila una experience, unakaa nao, wanakwama wapi wenzio?
Sema wana I think care,
Kwamba
kujali. Unajua, ngoja nikwambie, wanaume kuna vitu vidogo sana, nisiende kwenye vikubwa, vidogo sana ambavyo unaweza ukavifanya, yani kwa mwanamke kuvifanya.
wabongo hawajali.
Yani unakuta hata kama alikuwa ana mpango labda wa kuwa na labda alikuwa na second thought kwamba baada ya wewe labda kuna ndugu yangu nani Heri King Bay anasemaga yeye lazima awe na nani na reserve.
King Bay.
Yes.
Akiba.
Yes. Hawezi kwa sababu anajua.
Yeah.
Sasa unaona hapo hapo, unaona sasa hiyo ni experience.
Unaona? Unaona?
Huyu experience aliyokuwa nayo ya wabongo walivyo.
Yani lazima awe na reserve.
Kwa sababu anajua wakati wote wanazingua.
Kwa nini? Sababu yake nini? Labda tumuulize.
Anakuwa lazima subiri, lazima awe na reserve kwamba huyu akizingua anajua
Ngoja. Kwa sababu wakati mwingine mimi namjilia kwa sababu yeye reserve yake kwa maana ya kwanza wanawake wa bongo hawana guarantee.
yo
Kwa maana kwamba wakati unamhitaji kwa ndugu yangu hapa anaanza kusema oh, mara leo sio vimepanda sio vimeshuka. Sasa kwa hiyo maana hiyo, kwa hiyo kama nakuhitaji leo mara vimepanda vimeshuka, kwa hiyo nimekosa. Sasa ili kuondoa
Alafu bahati mbaya la mzee umeshapiga kitu cha munde au?
ushakula mkuyati tayari, ngoma inaanza kusumbua.
Mbona
Sasa unaweza ukajikuta umekufa bure, watu mishipa damu ikapasuka kwa shida. Kwa hiyo anafanya another option. Umeona? Hiyo sasa yeye ni experience. Umeona? Kwa hiyo hapati shida. Wakati mwingine wanawake wa kibongo bana wana tabia ya kununa nuna bila sababu. Yaani wananuna nuna.
Wananuna hawa.
Yaani hawa kwa kununa. Sasa yeye muda huo hana. Habari za kwanza umenuna, aanze kukubembeleza wakati huku munde ndio unafanya shughuli yake.
I say,
Hana time hiyo. Anakuweka pending, nitakutafuta wakati mwingine, natafuta mtu mwingine. Kwa hiyo hizo option. Sasa unaona hizo option ambazo nazitoa, ndio hizo zinapelekea sasa hayo watu wengine wanaamua kuhama huko.
I say,
Yaani wabongo hiyo ndio shida. Sasa ndugu yangu stress hizo hazitaki. Na maana mnaweza mkaongea sasa hivi asubuhi, morning baby, elewana. Dakika sifuri tu mkate. Chefuana ovyo ovyo. Sasa kwa hiyo yeye asiendelee na asile raha na baridi hili, akae kwa kuanza kukubembeleza wewe. Piga kule anakuweka pending. Alafu uzuri yeye bwana anachofurahisha, ajuagi kuacha.
yeah.
Yeye anakuweka pending. Mkibishana baada ya mwaka atakutafuta. Yeye ajuagi kuacha.
Anapasha kiporo.
Mwanamke anasema mwanamke haachwi. Unamweka pending. Ukija unapasha kipolo.
Yani hiyo ndio theory,
Lakini
Hiyo ndio theory yake.
hiyo ndio theory ya King Bay.
Sasa hizo ndio moja ya weakness ambazo bora shemeji zangu amezileta hizo.
Hiyo ndio.
Unaona? Sasa huyo mwingine sasa ndugu yangu ya kuamua kwenda huko. Unaona option ya wengine wameamua kwenda nchi jirani.
huko.
Ndugu yangu yeye anawaweka.
Yeah.
Yaani huyu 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 huyu. Anajua kabisa katika kuwatafuta kati ya watano hawezi kumkuta mmoja ambaye atamuonea huruma.
Akosi.
Lazima huyu atapindua atapindua atapindua, huyu atakubali, atachukua mmoja. Umeona option? Sasa huyu hajatoa option ya kwenda Kenya. Yeye kaamua kuwaweka. Sasa kumbe na wengine wangeweka hiyo reserve hiyo, kumbe wasingekuwa wanaenda Kenya.
Umeona eh?
Nilikuwa tunamalizana hapa hapa. Ila sasa shughuli ya kuwamiliki zaidi mmoja ni shughuli.
Lakini umesikia kwenye uchunguzi wangu mdogo, kwa nini wadada wa Kenya wana migrate wanakuja huku Bongo au sisi tunaenda kule kwao, lakini sana sana wao kuja huku. Nitaizungumzia hapo. Unajua wanawake wa Tanzania, wadada wa Kenya wanakuambia wanawake wa Tanzania wana rangi nzuri kuliko wao.
Yes.
Wana rangi fulani hivi. Yaani wanashindwa kuielezea.
Alafu sio tu rangi, Tanzania tuna visu.
Hiyo moja. Vyuma vipo, si ndio?
Yes.
Vyuma vipo. Kwa hiyo wanakuja wanakuambiaje kwenye theory zao kwamba nikimpata fundi Bisho, nikidate naye Nikipata mtoto nitapata chuma afu kitakuwa fulani fulani hivi, yani kitakuwa na rangi fulani, kitakuwa na uzuri uzuri fulani hivi.
Maki rangi zao wale ngumu. Nikuelewa.
Kwa hiyo rangi zao wale na huku hivi. Kwa hiyo hiyo pia ni moja ya nadharia ambazo zinaenda sana. Na hawazisemi wazi, lakini ukikaa nao kimya kimya chini ya carpet wanazungumza sana sana. Na hata kama wewe God leo ukipata pale Nairobi au Mombasa au Naivasha au popote, lakini anakuwa muda wote ana wasiwasi. Hivi mimi unanionaje? Usije huko hizo yani za kusita sita kuona kwamba usije baadaye ukapindua meza au ukabadilisha mawazo ukarudi Bongo kwa wale warembo wenye virangi rangi fulani. Na uzuri au ubaya wanawalinganisha madada zetu ambao wanajulikana julikana kidogo. Akimwangalia huyu rangi yake ya moto, akija huku rangi yake ya moto, akimwangalia mtoto huyu wa moto, akiangalia mtoto, kwa hiyo zinawavuruga kinoma noma. Kwa hiyo wanakuja ili angalau species zile waweze kuchanganya changanya ladha, hata wao baadaye generation zao zikule wawatishie wenzao pia.
Okay. Yeah.
Okay.
Ehe.
Sasa mimi naweza nikasema kwamba pengine
Kulishia vitu vidogo vidogo.
vitu vidogo vidogo sana sana. Unajua mwanaume kama mwanaume anapenda kuwa taking care of. Kuwa taking care of. Wewe unaweza ukawa unaona kwamba ila asubuhi mnapoamka unaona kwamba kumwandalia breakfast unaona kwamba ni kitu cha kawaida, au labda tuseme weekend, the whole week mnaweza mkaa mko busy, mnaenda kazini na nini, lakini tafuta time, mpikie chakula cha kwako mwenyewe, mpikie, mwandalie chakula kuanzia breakfast, lunch mpaka dinner. Unaona ni vitu vidogo ambavyo vinaweza vikamfanya mwanaume kusema huyu mwanamke ananijali, ananipenda, ananithamini. Kuna vitu vingi sana, lakini kwa wanawake wa sasa hivi naweza nikasema wadada na wanaweza wakawa wanachukulia ni vitu vya kawaida sana. Sema mimi tukikaa huko, tukienda masaluni huko wapi, tunakutana na vitu vingi. Mimi huwaga na observe tu.
They talk, eh?
Mimi nikiingia saluni nimekaa zangu headphone masikioni na najifanya sometimes naweza nikawa wanahisi nasikiza muziki, lakini
Kweli? Kweli?
of course wanahisi nasikiliza muziki, lakini kumbe nasikia
Kumbe umetega, umeweka dishi lako kama dada yetu anavyolitega Tanzania.
Ah, so ndio maana akasema kweli.
Kumbe masikio yako yako pale unawasikiliza kiwa unaona unasikiliza muziki.
Kumbe anawasikiza.
Unaona, nasikiza chote. Kuna siku kuna moja mpaka actually sijui nilimuonea huruma kiukweli. Nilimuonea huruma na vile vile nikajisikia vibaya, nikasema kama ni huyu mmoja anasema hivi, je, kuna wengine wangapi kama yeye? Kwa mimi yani mimi nihangaike kupikia, siku kuandalia chai, sijui nikupelekee maji, sijui nini.
Kumwandalie, si nikupelekee maji, si nini.
Alafu mwisho wa siku mwanaume anakuja kukuchiti. Unaona? Kwa hiyo ina maana yeye anafanya vile kwamba yani nimfanyie vile vitu vyote alafu mwisho wa siku aje anichiti. Kwa hiyo anaona kama akikufanyia vile vitu vyote utafaidika sana, at the end of the day utamchiti. Lakini hizo mimi naweza nikasema ni mawazo ambayo unajua unapokutana kwenye genge la wanawake kuna kuwaga na washauri wengi, kuna kuwaga na story nyingi sana. Huyu atakwambia hiki, huyu atakwambia, ni akili zako tu kuchekechua kwamba okay, sasa hapa nifanyeje? Hapa nibebe hili nilipeleke hivi. Ukiwa na akili za hivyo utavunja ndoa yako in a second. Kama ni mahusiano yako utayavunja in a second. Kwa sababu mbona shoga yangu fulani anafanya hivi? Mbona shoga yangu fulani anafanya hivi? Mimi ni nani nisifanye hivyo? Unaona? Kwa kudhani kwamba labda nikifanya vile unamfaidisha, ukifanya vile unamfaidisha mwanaume kwamba at the end of the day atakuja kukucheat. No, no. Mimi naamini katika mahusiano sijui nisemeje, sijui niwekeje hii. Mimi naamini kwamba mapenzi kama mapenzi, hakuna mwalimu kwenye mapenzi.
Mwalimu wewe mwenyewe.
Hakuna mwalimu, hakuna mwalimu kwenye mapenzi.
Nataka kuniambia Tanga hamna walimu?
Hamna mwalimu.
Wanawake wote pelekweni Tanga mle mkafundishwe haya mambo haya.
Afu mrudi.
Ya kulea au kukea na kufanya nini? Kuna walimu kwenye mapenzi.
Tanga mpelekwe huko mtuwekee iliki na kutubeba bafuni.
Tanga, Eliki, bafuni.
Kutubeba. Upewa kipande cha kanga ubebwa mgongoni.
Kwenye mapenzi hakuna mwalimu, si ndio?
Shehe bwana.
Lakini Afrika kuna namna ambavyo mwanamke anaandaliwa kuingia kwenye mahusiano na ndoa. Ukiacha tunaoishi sisi, yani 1 2 1 2, sijui zile deserve za King Bay na nini, achana hizo. Ukiangalia miaka ya nyuma sana kulikuwa na unyago. Unyago ilikuwa ni traditional kabisa rituals kwa ajili ya jamii kuweza kumwandaa mwanamke kuwa mwanamke, tunza siri za nyumba, kulea watoto, kumhudumia mume, kujua mahitaji ya mume, kujua mahitaji ya ndoa na kuhifadhi na kusitiri siri za ndoa. Sasa hivi Fundi Bisho, ukiwa na kijurubeng usiku, asubuhi asubuhi watu barazani wanajua yule anavaa tu vizuri, afikiri ana kitu.
By the way, kwa kuwasaidia tu wana SNS, Kijulubeng, wengine
Sawa sawa kabisa.
Kijurubengi ni slang ya Kenya.
Ya Kenya.
ya slang ya Kenya.
Maka tuko
Kenya, yeah.
Kwa hiyo wengine wanaweza wakawa wanajua, wengine wanaweza Watanzania wenzangu wanaweza wakawa wengine wanajua, wengine Kijulubeng aka Kibamia.
Kenya hapa. Okay.
Yeah.
Umeona? Kwa hiyo pia hata namna ambavyo wadada wa kisasa wanaandaliwa kuwa na mahusiano, kuishi katika ndoa imekuwa ni changamoto kubwa sana.
Kibamia.
Mimi ni moja ya watu ambao napinga sana kitchen party. Yaani mimi ni anti kitchen party kabisa.
Wewe ni anti kitchen party kwa nini?
100%. Kwa sababu gani?
Why?
Ni sherehe imegeuzwa kuwa sherehe ya kugawana vyombo kuliko kuambiana yale yaliyokuwa mazuri. Kwa mfano, wanaitwa wale wanaoitwa makungu wa kimjini mjini ambao aidha wanandoa au wengine zishawashinda wanakuja kudeliver knowledge yao pale.
Yaliyodhamiriwa kwa kitchen party. Yeah, obviously.
Sawa. Mtu anaenda kuishi na mtu lifetime, alafu nakaa naye masaa mawili kumwambia mume hivi, mume vile, mume hivi, mume vile, si ndio? Lakini elimu anaotoa ni traditional zaidi kuliko changamoto ya ndoa zinazo za kisasa. Ndoa za kisasa zina changamoto mpya kuliko mafundisho ya kitchen party. Leo hii unaambia ukipika ugali uoshe mwiko, akija mwanaume akute umetandika kitanda, sijui umpokee, umfanyie nini, umfanyie nini.
Yeah.
Lakini kwenye ndoa za kisasa sasa hivi sio hivyo.
Kila mtu kwa busy na mambo yake.
Kwenye counseling ndoa nyingi ambazo tuna divorce rate Dar es Salaam kwa mfano, sisi ambao tunaishi Dar es Salaam Tanzania, katika wilaya zote hizi tano za mkoa wa Dar es Salaam, wilaya tatu zile Kongwe, Temeke, Ilala na Kinondoni zinaongoza kwa takwimu za mwaka jana kwa maafisa ustawi wa jamii katika mkoa wa Dar es Salaam na Wizara ya Afya Ustawi wa Jamii Tanzania. Divorce rate talaka imekuwa noma noma noma.
Taraka.
Angalia matatizo ya kisasa kwenye ndoa za kisasa. Matatizo yamekuwa tofauti na yale ambayo yalozoeleka ambayo wazazi wanatuhusia katika maisha yaliyopita.
Yalizoeleka, yeah.
Leo hii kuna mume anaruka ukuta kwa mke wake wa ndoa, si ndio?
Alafu amekataa kumfungulia.
Anakataa kumfungulia mlango kwa sababu anaomba kuruka ukuta. Ni tatizo ambalo linasababisha ndoa nyingi zifanyaje hivyo. Middle life crisis kwa wanawake, kwa wanaume. Expectation ambazo wanawake wanazo kwenye ndoa ni tofauti. Utakuta huku unahusiwa hivi kama ambavyo baby anasema namna gani ambavyo kipindi anaolewa alishare experience mama yake alipopiga magoti kushukuru. Leo hii wazazi wapigi magoti kushukuru mabinti wakiolewa
Yeah.
Yeah.
kwa sababu nusu nusu ndani, nusu mguu ndani, mguu nje. Kwa hiyo basi mitindo ya maisha watu wadada wanaipeleka katika maisha halisi.
Yeah.
Kwa mfano, mimi ni mwandishi wa makala pia kwenye magazeti makubwa ya Kiswahili Dar es Salaam. Kuna makala niliandika kuhusu tabia za saluni, ambapo saluni imekuwa shule nzuri, kitchen party bora zaidi inayovunja ndoa nyingi wanapokutana wadada
Yeah.
Kama mfano
kama
Kama alivyosema,
wake.
alivyosema hapa.
yeah.
Yeah.
Lakini kwenye saluni ni sawa sawa na kwenye kijiwe cha kahawa kwa wanaume. Usichukue stori za kwenye kahawa ukazipeleka kwenye ndoa
Ukazipeleka
Kwenye ndoa yako.
yako.
nyumbani
Sawa sawa.
Ukiwa kwenye kahawa utaambia mimi mke wangu lazima nipelekee maji bafuni, asiponipelekea namtia vibao. Sasa nenda
Nenda wewe kai apply kwa mkeo uone kama kesho hajafunga virago akaondoka.
kai apply kwa mke wako.
Huyo.
Sawa sawa kabisa.
Sasa namna gani ukiwa umeandaliwa vizuri, ukiwa umekomaa vizuri, unajua kuchuja zuri na baya katika
na baya.
Lipi la kupeleka nyumbani, lipi la
namna ya kujenga
Yeah.
kuacha pale.
mahusiano yako, lipi la kuchukua, lipi la kuacha. Kwa hiyo basi sisi ambao tunatoa huduma za mahusiano na ndoa tunayoyaona kwa mastaa hao ambao tunawazungumzaga muda mwingi na Round Up, wadada wanafanya imitation kwamba mbona Vela hivi, mbona Huddah hivi, mbona fulani hivi, mbona hivi hivi. Hawajui background zao, hawajui behind the scene kuna maisha gani ambao wao wanaishi. Kwa yale wanayahamisha analeta huko katika mitindo halisi ya maisha.
Lakini lazima tujue ndoa za Kiafrika, whether umesoma, whether una kipato, zina namna ambavyo namna ya kukwenda nazo.
Yeah.
Leo hii Godi au mimi au King Bae hapa, nikiwa mwanamke, whether una elimu, whether una nini na nini, ukiwa kwenye ndoa elimu unaacha getini, fedha unaacha getini. Ukiwa mwanamke unakuwa mwanamke ndani ya ndoa, ukiwa mwanaume unakuwa mwanaume ndani ya ndoa.
Yes. Sure. Sure.
Kibaya, wadada waliosoma wanaingia na degree kwenye ndoa, wadada wenye vipato wanaingia na kipato kwenye ndoa.
Ndio kipato chake ndani.
Mwisho wa siku mnaanza ku exercise power.
Yeah.
Mkishaanza ku exercise power,
Yeah.
Biashara imeisha.
hamwezi na wanaume fanya vyote, lakini usimletee utovu wa adabu eti kisa una kitu.
Imeisha.
Wanaume katika kupambana zaidi kulinda ule utu wao na kuonyesha ile manhood yao katika kuongoza familia na ndoa. Hivyo basi changamoto hizi zote au haya yanayojitokeza katika social media kwa mastaa na maisha yetu ya kila siku yanasababisha ndio watu wa migrate kutoka upande mmoja kwenda upande kwenda kupima upepo upande wa pili, labda kukoje huku hivi tushachoka.
Yeah.
Yaani, na ukiangalia mtu utakuta hadi anaoa hana mahusiano ya mwanamke mmoja, utakuta huku vibuti, kaumizwa, mieyusho, yani hivyo mingi kweli kweli. Ana ngoja nipime upepo, apima upepo anapata peace of mind, anapata comfort. Kwa nini abaki huku? Hata mimi nainua mzee.
Yeah, sure.
Okay, yote hii imetuleta kutokana na historia ya Huddah kuonekana kwamba amekuwa akimpenda sana Jux, na sasa hivi ni kama ana spidi kama yote, na vile vile anaendana na upepo. So nimefurahi sana kwa sababu tumezungumza vitu muhimu sana. Asante sana Doctor kwa kuiraise hiyo, pia Baby Sky kwa kuleta kile kinachozungumzwa, soga za salon za wanawake wanapotezwa sana mle. Kwa hiyo lazima ujue kabisa, na sometimes unamuone kabisa huko unakoenda huko, ule ujinga wenu mnaongeaga, tafadhali uishie huko huko, usiniletee upuuzi humu ndani.
Yeah. Uishie huko, uishie huko huko, usiniletee hapa ndani.
Kwa hiyo ni vizuri tunanyooshana kidogo, au sio?
Yeah. Yeah, yeah.
Yes. Twende kwa King Bear, alikuwa kimya kwa muda.
Yeah.
Tuanzie kwanza katika hiyo dhana ambayo wamethibitisha kwamba najua kuna wanaume wengi pia wako hivyo kwamba uwe na uhakika kwamba ukiwa na mmoja siku unamhitaji sana na kuletea mieusho,
Reserve.
Mieyusho.
vikapanda vikashuka.
Kwa lazima uwe na reserve.
Hiyo dhana ikoje? Ni kweli?
Kwamba mage hawa wamenishushia kesi kesi ambayo
Kwa kweli ni kesi ila wakusamehe tu, lakini tumemletea kesi yani kwa ufupi yeye amekuwa shocked kwamba sasa hii imekuwa aired.
yeah, umeona, kwa sababu wamenishushia mpaka nimekuwa shock kwamba hii kesi imekuwaje bwana, nimeshushiwa mimi. Okay.
Kwa mzee vya akiba
Lazima.
Doctor, naomba mimi sina akiba kwanza hiyo sasa naomba nani, alafu umesikia, mimi sina akiba kwa sababu mambo haya yalikuwa zamani, enzi za ujana.
Sijui ana vipanchi vipi. Mimi nazungumza kama shahidi.
Sasa hivi nimezeeka. Sasa hivi King Bae inabaki na zari tu.
Hayo enzi za ujana.
Niko na zari.
Okay, sasa sawa sawa. Naomba uizungumzie experience ya zamani.
Okay, mimi naomba
Wakati ukiwa zamani kijana.
nikuzungumzie experience nzima ya mahusiano kwenye nani, hasa kwenye hizi jinsia mbili. Unajua hizi jinsia mbili, mwanaume na mwanamke, hasa kwa hapa Tanzania ni shida.
Hasa ya Tanzania.
Ni shida sana kwenye masuala mazima ya mahusiano. Unajua dokta kazungumza kitu kizuri sana kwamba unajua watu wanapokuwa kwenye mahusiano, sisi hasa wanaume tunapokuwa kwenye mahusiano na hawa dada zetu, unaelewa, tunakuwa tunapata shida nyingi. Kama Goda alivyosema, mizinga, yani utapigwa mizinga wewe.
Mpaka mwenye uombe po.
Unaweza ukaambiwa hela yako asubuhi, mchana, jioni.
Mimi nadhani subiri kwanza, nataka
Sikia
Subiri.
ningoja niongezee hapo. Mimi nadhani approach mnayoitumia kumapproach for the first time, approach unaitumia kuanza kumpa pesa. Ukianza kumpa pesa obvious, lazima ataendeleza tabia yake ya kukuomba pesa.
Sikatai.
Asante sana. Sasa ndugu yangu huyu michezo hiyo hana sasa.
Mimi naomba
Kwanza nikurekebishe. Yaani kati ya vitu anachukia ni hiyo mambo ya kuombaomba hela. Yaani akiombwa hela ananuna mpaka anakasirika.
Namjua baili.
Kwa hiyo kwenye hilo yeye alimuhusu.
naomba hiyo sikia. Approach ni kitu, approach kwamba ndio kitu cha kwanza ambacho kinakujengea huko kwenye mstari gani na yule mtu ambaye unamapproach. Kwa sisi wanaume. Kwa sababu kama ukiingia kwa kujikuza, wewe ujue kabisa ndo
Mziki wa mzigo lazima akunyoshe.
Atakunyoosha.
maisha yenu yataenda hivyo.
Ndio maana mnapoombwa pesa.
Kama ukiingia, lakini ukiangalia kwa dada zetu, kwa kweli mazingira yetu kiufupi ya mahusiano na nini, yani kwamba tayari dada zetu washajikuza kwamba akishakuwa mzuri, yani ukishamtaka Tayari kashajisaminisha kwamba wewe ni mtu ambaye una shida.
Yes.
Kama mwanaume. Yaani kwamba unapomtaka yeye kashajisaminisha kama yeye umemwona yeye dili na yeye kwamba tayari, kwa yeye tayari ana thamani.
Maana yake wewe umeshamuona yeye dili. Kwa hiyo lazima akunyoshe, si unamtaka? Yes.
Sasa inapofika pale, siku zote wanaume sisi ndio tunaonekana tuna shida kwenye masuala ya mahusiano. Na ndio maana siku zote kwamba hata tunapo nani, yani mwanaume ndio umekuwa mtu wa kumbembeleza mwanamke kwamba katika hali fulani, kwa fulani unapotaka kitu fulani, vyote yani kwamba yeye yote hiyo mtu ambaye hana push ni mwanaume. Wanawake wao wamekuwa, kwa hiyo tayari washajua kwamba sisi
Sio wote.
Subiri basi.
wengi wao, yani hilo karibia wanawake wote washajua sisi wanaume ndio tuna shida.
Almost wote.
Na ndio maana unapomapproach yeye ni lazima akunyooshe tu.
Ndio.
Ni lazima akunyooshe kwa njia moja au nyingine, kwa sababu kitu unahitaji kwake.
Lazima, si una shida? Kuna kitu unahitaji kwake. Yes.
Na ndio maana unapohitaji kitu chochote kwake ni lazima utapigwa kalenda, utaambiwa hivi, utaambiwa hivi.
Subiri nifikirie kidogo.
Yaani unaweza ukajikuta kwamba unapoteza muda mrefu ile na yeye tu, umeelewa? Sasa kwa sisi wa Tanzania unaona wanaume wengi sasa hivi wameona hawataki kupata hiyo shida. Kwa nini upate shida? Umeelewa? Mimi mwanaume na mvuto na nini, hela ninayo. Umeelewa eh? Kwa nini nipate shida? Sasa pale anapo kwa sababu ya mazingira hayo ambayo anayakutana nayo, kwa kila mwanamke ambaye anatembea naye au kila mwanamke ambaye anamapproach, pale ndo watu wanapoamua sasa, kwa nini sibadilishe mazingira? Badilisha mazingira, anaenda kuwa anakuta sasa mtu yuko standard, ukimwambia hivi yuko kila kitu kanyo, yani anakunyoshea, yani kimshazari, yani unateleza tu kama maji ya mvua kwenye bati. Yani kila kitu anakunyoshea, yani unakuta sasa sasa pale unapofanya comparison kwamba huku kumbe mimi yani kila nikitaka hiki basi shida, ukimwambia hivi atakwambia nimeenda saluni, sijui nimeenda hivi, nimeenda kitchen party, sijui nimeenda nini.
Si bora huku
Huku wanawake wana mambo mengi, yani mwanamke ana mambo 10.
kama unga ngano.
Yani ile kusema tu kwanza, yani kwanza ndio maana nasema hivi, yani ndio maana hakuna mahusiano magumu kama ya hapa sisi Tanzania. Tuna mahusiano magumu sana. Mwanamke kutoka na Dina anachezea simu, yani muda wote mnachezea simu. Mwanaume anachezea simu,
Sio uko naye Dina muda wote yuko hapa tu.
mpo Dina hapo, mpo hapa simu.
Sasa mmetoka kama biashara, mngekaa nyumbani kula.
Umeelewa? Sasa jamani, kama una si basi bora mngekaa nyumbani, mngesema leo siku ya kuchezea simu.
Mngekaa nyumbani kwa mlitoka huko.
Mnakaa mnaangaliana. Umeelewa? Lakini unaona unatoka naye yeye hapa simu. Yaani hapa kwenye mahusiano tunafeli Tanzania. Sisi ndo tunawafuata.
Ndio.
Na yeye ukimfuata akishajua kwamba wewe ndio umemfuata bana, utapata tabu. Utagalagazwa, utaumizwa, yani kama una ule mwata, unajua mwata? Mwata, yani mwisha kutetemeka mwata, unajua?
Mwata, yes.
Hamu iliyopitiliza.
Unajua mwata, hamu iliyopitiliza ndio mwata.
Hamu iliyopitiliza, yani mwata. Ukiwa na hamu iliyopitiliza, basi bwana utaushawishi, utapigwa daladama, utapigwa huku, utapigwa huku, utapigwa huku, upati kitu.
Chukua hiyo ulikuwa hujui hiyo leo.
Unaweza ukashangaa hata mifuko ikatobolewa kwa sababu unahitaji kitu. Na ndio maana nasema mahusiano yetu hapa yanakuwa ni shida. Na ndio maana wanaume tunakimbia nchi jirani. Mkenya kila kitu anakunyoa. Yaani yuko yani kila kitu yani anajua kabisa, yani kimshazari kabisa anakunyoshia bwana.
Smart.
Hivi hivi hivi, kila ringi ipo ya kutosha. Hapa hata watu mkioana kwenye ndoa mazoea yanazidi, kuliko hata heshima.
Unaanza ku
Mwanaume wa Tanzania anapenda kuheshimiwa. Unaelewa?
yes.
Mazoea yanazidi, hamna heshima, hamna nini. Mwanamke saa zote mara katoka kazi nani, kazi zozote za nyumbani kamwacha mfanya kazi biki tatu. Biki tatu amalize kila kitu, yeye kaenda labda kaenda saluni, mara kaenda harusini.
Kwa shoga, kwenye
Mara sijui kaenda kwa shosti.
Mashoga kupiga story.
vigodoro.
Sasa wanawake wa Kenya kwanza wanaga mambo ya ushosti ushosti. Unaelewa? Yaani tukiangalia kwamba visu kati ya Kenya na Tanzania, Tanzania tuna visu.
Visu kwa kwenye swala hilo tumewanyoosha.
Tena visu yani East Africa tumekimbiza. Unaelewa? Yaani hata wa Rwanda sijui wana visu, wale visu vichache, lakini sisi tuna visu.
Na bongo tuna visu shemu.
Lakini hivyo visu vikishajitambua kwamba vyao vile visu wanatumia kama fimbo kutuchapia sisi wanaume.
Kisu kimoja tuko nacho hapa. Kisu kimoja. One piece in town.
Na ndio maana sisi wanaume kiukweli kwa namna moja au nyingine tunakimbia nchi ya jirani. Kwa sababu yani mahusiano yetu hapa Tanzania yani imekuwa kwanza tunaingiza vitu viwili yani kwenye mahusiano. Mtu anaingiza uzungu, anaingiza na Uafrika. Yani mahusiano yetu yani imekuwa mtu ana copycat inakuwa ya both party.
Maigizo mengi.
Yani Uafrika, uzungu umo. Sasa una
Fafanua Uafrika na uzungu.
yani inamaanisha lifestyle yetu ambayo hata ukiwa kwenye mahusiano na mpenzi wako, lifestyle ambayo mtakuwa mnaishi, aidha iwe mwanamke au mmoja hapo, lazima ataingiza lifestyle ya kizungu. Yani wazungu wanavyoishi. Umeelewa? Umeona? Inakukata. Kwa hiyo yani uwe Uafrika, yani kutokana na huu utandawazi na nini na hizi wanazoziangalia nini na watu wanavyoishi huko dunia ya kwetu, kwa hiyo unataka. Kwa hiyo Wewe kama baba Kami hapa bwana, nani wana mume wangu, baby, si yani kuna ile, sio kwamba hufai kumuita baby, umeona? Lakini sasa una uzungu fulani ambao unauleta kwenye mahusiano ambao unafikia kwamba ile mipaka heshima
Mwingine
Uzungu
inapitiliza.
hajazoea.
gani?
Wanaume wengine hajazoea. Umeona? Hajazoea.
Hawajazoea nini? Uzungu gani unaosemea wewe? Nataka niujue uzungu gani.
Mimi jamani, hii pointi naishindwa kuikazia kwa sababu kuna vitu vingi vya kuzungumza kwenye hii pointi.
Nataka nijue ni uzungu gani, na mwingine mwana SNS mwingine ambaye hata ambaye hajaelewa kama mimi aelewe.
Wewe ujue uzungu. Wewe unataka kuelewa?
Uzungu gani?
Ataizungumzia siku nyingine.
Basi hilo nitakizungumzia siku, lakini sitaki kuzungumzia siku nyingine. Ila daktari anaweza
Chacho anataka kusaidia.
Yes, yeah.
Kitu kimoja ambacho amekwama. Ndugu yangu amekwama. Yani amekwama.
Acha Chacho ali nani.
Atazungumzia ni zile differences ambazo zinajitokeza na mazoea. Unajua wanaume wa Kitanzania kuna mazoea ambayo wamewekeza katika aina ya maisha ambayo wanaishi. Yani kuna mazoea, mwanamke atapita njia hii. Kwa akitoka nje ya hiyo njia wanatafasiri vinginevyo.
Sure.
Si ndio? Leo lakini kwenye maisha ya mahusiano pampering ni kitu cha kawaida. Madekeza nini ili msichokane. Kuna siku moja nilimuuliza rafiki yangu mmoja nikamwambia, wewe kwa nini mara ya mwisho mkeo kukuita jina lako lini?
Of course, of course.
Si ndio? Yaani kama hivi labda nani hapa baby anamuita
Fred.
Sky,
Freddy,
Fred.
yeah, sasa Freddy.
Fred.
Fred, yani hizo mara ya mwisho ni lini?
Sikumbuki.
Umeona, akumbuke.
Akumbuki, yes.
Yaani sikumbuki.
Lakini ile surprise ambayo siku ukimwita inaleta memory fulani hizi, unakumbuka
Of course no.
Inapojitokeza
Yaani ile
Umeona sasa umemgusa mule mule, umeona sasa dokta mbaya. Yaani umeshamvuruga tayari, umemrudisha mbali kabisa.
Inaleta ma memory fulani hivi ambayo yanaleta hisia fulani. Na zile hisia unajua zinakuwa haziishii tu sebuleni, zinaenda mpaka katika shuka ambayo mnakuwa mmejifunika. Umenipata? Kwa hiyo ni kitu cha namna hiyo. Yaani mapenzi yana namna yake. Sasa nani bwana Rodi ndo ana tofauti hizo ambazo anazikaza. Lakini ukiangalia interview aliyofanya Huddah kwenye show ya Nivana East Africa na Deo, aliposema kuhusu Jux sasa, si ndio? Hawa wadada wanaojulikana ambao ni maarufu, ambao tunajua, ambao wengine wanajua kama role model, hawanaga utani. Yaani kwenye utani ndio wanamaliza. Yaani kweli, yes, kweli tunaona zinaanzaga project, zinaanzaga likes kwenye social media, kwenye Instagram, mwisho wa siku jamaa chali, si ndio?
Sawa sawa. Yes, uko sahihi. Yuko hivyo hivyo yeah.
Kwa hiyo angalia, ingekuwa ni utani. Utani gani una consistency, si ndio?
Yeah.
Unasema kwenye interview, bado unakuja kwenye Instagram na bado likes zinaendelea, mara ma feedback tunapata kwenye Insta stories, bado DMs zinaendelea, hakuna utani, si ndio?
Na bado unamdie
Kwa maana yake sasa siku hizi hata namna ya tamaduni ya mwanamume kumfuata mwanamke imebadilika. Wanawake wanajilipua, wanakuja, we nani fundi bishosi unapata DM
Yeah, siku hizi hata wanajilipua.
Ah, sana.
si ndio? Wanakuja wenyewe wanajimaliza. Kwa hiyo maana yake ni kwamba hiki kinachoendelea, hata jibu la Vanessa limekaa technical tu kidogo, si ndio?
Yes.
Kwa sababu ni mtu ambaye anajua namna gani ya kulinda image yake katika
Yeah.
Yeah.
public. So mtu ile
But deep down,
Hawezi akalipuka tu kama mtu wa kawaida
hawezi akalipuka tu
yeah.
kwamba wewe mwache mme wangu.
kama mtu mwingine, mwache mume wangu sina nini
Yeah.
No, you can't do that.
na nini.
Yeah.
Yeah.
Yuko very clever, yani ni brilliant kabisa.
nzuri huko.
No. Sasa mimi na wasiwasi, brother kanyosha kwa Huddah, yani kashapita, si ndio? Na kama akapita maana yake ndio maana consistency tunaiona. We kwa mfano mimi na labda natamani dada fulani, si ndio? Umezungumzia imeisha, unaendelea na maisha yako.
Yeah.
Na fikiria ungekuwa una mahusiano unayoheshimu, huwezi kudeclare interest ya mwanaume mwingine wakati una mahusiano ambayo unayaheshimu. Yani labda mimi labda na mahusiano ambayo ni committed, alafu na declare public kwamba mimi yani fulani dada fulani yani ananimaliza, namuelewa, yani nini kanimaliza kila kitu.
Namuelewa.
Lakini naishia hapo. Zinaenda likes Instagram, zinakuja Insta stories, zinaenda DM, watu nakata vipande vya story mbalimbali kwenye Insta story, tunapostiana na nini na nini. Kwa hiyo maana yake kwamba hii tunaidiscuss kama luma, lakini inawezekana mwaka usiishe ili jipu likalipuka katika namna ya kujua kitu gani ambacho kinaendelea.
Yeah.
Kwa hiyo wadada pia wanasababisha na wenyewe wachukuliwe poa katika aina ya mahusiano ambayo ya siku hizi.
Mimi I hope.
Kwa mfano utakuta namna ya kujiwekea mipaka ili yaheshimike Na namna ya kujiwekea mipaka ili umpate inakupa thamani ya namna gani ya kuweza kufanyaje kuwa naye, si ndio?
Yeah.
Lakini kaja mwenyewe kawaka, si mmoja anakuja anaomba hadi funguo, kesho aje mwenyewe asi nini, yani na nguo anabakisha mdogo mdogo, na nguo anabakisha.
Na nguo anabakisha. Kesho akija anaacha mbili anaondoka na moja.
Lakini leo tumekutana, kesho washakuweka WhatsApp, kwa kuweka wapi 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 nini na nini na nini.
Kwenye DP.
Siku mbili kuzungana na kupiga block kote, Insta, Facebook, WhatsApp kote unakula na picha
Picha ameshadili.
Na picha delete zote.
zishadeletiwa. Kwa hiyo madrama yanakuwa mengi kiasi kwamba hata changamoto za mahusiano zinakuwa katika namna kwamba tuchukuliane vivyo ndivyo sivyo, yani fresh tu, yani wewe nipe nikupe, inakuwa imeenda. Sasa basi kwa hivyo is migration na hii trend ya migration ya Tanzania na Kenya haijaanza jana, haijaanza juzi. Wai kipindi hicho unajua
Ya nani
Ana amani.
na amani alitrendi, si ndio?
na amani. Yeah.
Nani
Yes.
Prezo yani yeye ndo Tanzania kaa nyumbani, yani kama homo, yani ile
Kama home yani. Yeah.
Anajinyakulia.
Yeah, anawaokota.
anajinyakulia afu kimya kimya na nini.
Wewe.
Sasa ni haya ni yale ambayo tunayajua, lakini yale ambayo hatuyajui ni kawaida sana. Lakini wadada wa Kenya wanatusifu, wabongo tupo romantic, tuna care, tunajua kujali, tunajua kupempa, yani tunawadekeza ile namna ambavyo wanataka.
Watu
Unajua
Kwa sisi tuko vizuri.
people. Tuko vizuri, tuko vizuri.
wanaume wa Nairobi, wewe wanaume wa Nairobi na wanaume wa London wana tofauti gani? Yaani wote wana tabia za kizunguzungu, wako busy, wana misimamo na nini. Mbongo ukupa time kuchati usiku kucha, aone hatari.
Ah, sio issue mbona? Ni asilale.
Asilale, akupe muda wake.
Akupe muda wake.
Kitu gani wewe?
Mbongo akiwa anataka kitu.
Ah, wewe.
Ah, wewe usimtanie.
Kwa hiyo pia tuna hiyo sifa ya kuwa hivyo romantic. Kwa hiyo wanajaa kwa sababu na sisi pia tuna hizo credentials za wao kuja kwetu.
Okay. Mimi nataka niende peleke swali straight kwako baby.
Asante sana.
Sio? Kwa kile ambacho Huddah anakifanya kama hivyo sasa hivi unaona kama ana tease tease, utani utani, anamwambia Vanessa mke mwenza na vitu kama hivyo. Ukivaa viatu vya Vanessa kwa mfano, wewe ungereact vipi yani?
Nisingemjibu.
Achana na kujibu like hivyo kuonekana public, moyoni.
Kwanza nisingemjibu, alafu naanza kujiuliza huyu vipi?
Yaani kama wewe.
Kwanza yani kwanza kibao kinge kugeukia wewe.
Unaona sasa eh?
Yes.
Unaona sasa mind yao eh?
Umeona?
Sasa kosa la Jux nini hapo?
Eh.
Kibao kingekugeukia wewe.
Kakosea nini? Kafanyaje Jux?
Huyu kwa nini anasema hivi?
Unaona sasa wanavyofikiria eh?
Mimi naomba kidogo naomba ni nani, kwa sababu kwanza unaangalia na type ya mwanamke ambaye unadili naye.
Eh.
Na ukiangalia type ya mwanamke ambaye unadili naye, Huddah ni mtu ambaye so kwa chokochoko tu kwamba ni mtu ambaye akisema kitu unajua tayari kisha yani
Eh.
Akamaanisha, yes.
kamaanisha. Yani ukiangalia Huddah akisha hata Zari akimwambia ah bwana mimi huyo tayari mimi
Ndio.
Eh.
Labda useme shemeji yangu.
Yeah.
umeona mimi huyo nishatembea naye. Kwa hiyo Huddah akishasema bwana huyu mwanaume nimetembea naye, ujue na Huddah akikutaka na kupata.
Ah, kwa staili ile unachomokaje sasa?
Umeelewa? Mimi niliona moja interview ya Jux mwezi February mwaka huu, ilikuwa Valentine Day, akihojiwa na kituo cha NRG cha Nairobi kile kikawa kinamuuliza kuhusu nani, kuhusu Huddah kwamba bwana hizi rumors vipi, huyu mtu anaonesha kwamba anatamani.
Mm. Yeah, cha Nairobi.
Akasema huyu ni kama wanawake wengine tu ambao anisema kwa sababu huyu ni maarufu, kwa ndio maana watu mmeshikilia tu kwamba bwana nini, lakini ni rafiki, alafu pia ni business. Ni mwanamke ambaye tunaweza tukafanya hata biashara nini. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba okay, Jux ameijibu ki kawaida, lakini unaona kabisa kwa Huddah haikuwa nani, haikuwa mzana. Hata alivyokuwa anahojiwa na kipindi cha Nirvana East Africa, hakuwa na alisema kabisa kwamba ni mwanaume ambaye yuko tofauti katika mavazi, yani ilifikia wakati sasa nilibidi sasa mpaka ni DM. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba tayari unajua kwamba amekaa Instagram ana scroll picha zake akaona sasa akafikia mpaka sasa bora nifanye nini?
Kawaka.
Kaka. Kwa hiyo unaona kabisa hapa limewaka gari.
Okay. Kwa hiyo kwa mujibu wako ni kwamba bwana mme wako ama mpenzi wako ndo lingekuwa lake sasa.
Yani lingekuwa lake.
Yeye ajibu hiyo kesi.
Aijibu kwa.
Kakosea nini?
No, nakuuliza tu huyu vipi? Mbona nani anajishogondoa shogondoa kwako?
Mm. Alafu mwanaume mjinga kwa wiki unamtext Huddah au unamDM, acha kuzingua wewe, sijui ni nini nini, kwa sababu huko umejazwa.
Kuna nini?
Yeah.
Si unakumbuka Mondi ilibidi mzee.
Shajazwa.
Yeah.
Unakumbuka eh?
Mondi alibanwa sana na Tanasha. Huyu vipi ulini huyu?
Huyu vipi?
Mbona kama anashoboka sana?
Inakuwaje?
Boka, bwana waka.
Mlipue.
Mlipue mwanangu. Sasa kwa sababu kakwama huku, ilikuwa lazima mlipue mwanangu, akampeleka hewani mwanangu. Oh, hivyo vitanda si nini.
Sasa unajua ile inampa confidence.
Yes.
Sasa unajua siku hizi namna ya kujilinda ni nyingi. Ndio? Anakutumia message mwingine, mpigie simu mbele yangu.
Weka loudspeaker.
Weka loudspeaker, ongea naye.
Ongea naye hapo.
Mwingine ile anachukua simu sana anamjibu yeye. Anamjibu, kwa wanajibizana bila unknowingly, mtu ajui lakini wanajibizana. Kwa anasema kwamba hawa mastaa wanajuana. Yaani wanajuana njia ambazo wao wanapita. Kwa sababu wanajuana, ndio maana president hapo anasema kwamba angekuwa yeye angekiwasha. Sababu gani? Mzee, ukiangalia wengi njia ndio hizo hizo ambazo wao wameanza kupita. Na mwisho wa siku mambo yanakuwa ndo yale yale.
Yeah.
Huko huko Project, mara business partner, mara na support tu, mara nikubali.
Huko kwa DM. Sijui unazungushwa tu.
Yaani hizo unazungushwa tu.
Yaani wewe mwenye mali unazungushwa yani.
Sasa ule wako nao jifanye busy ukachukulia poa. Kwa yani sema hata huyo dada mzungu kwa sana, angekuwa mwingine kashamlipua Yohana.
Kabisa.
Yeah.
Yeah, kabisa.
Yeah.
Kweli, yani
Mzungu.
Kwa hiyo kwa kumalizia, nahisi Huddah anachokifanya sio healthy ama kinahatarisha uhusiano wake na Jux na Vanessa.
Is not healthy. Trust me, kinahatarisha uhusiano wake na Jux. Kwa sababu chokochoko zimeanza kwenye hizo video mfululizo, then Jux kachukua kaweka na hapo nyuma Vanessa aliwahi kusema kwamba ana wivu sana, na huo wivu ulikuja kutokana na kwamba Jux alikuwa anapenda sana kulike zile picha za warembo rembo, ile anamkuta na unakuta kasha like, kasha like.
Yeah, alisema
Kwa hiyo mimi naweza nikasema kwa hiki anachokifanya Huddah, she needs to stop, kwa sababu kama unaheshimu mahusiano ya mtu, kama unaheshimu kabisa, unajua kabisa huyu yuko na huyu na unaheshimu, hebu jaribu kuheshimu mahusiano alionayo na kuacha ujinga huo anaofanya sasa hivi.
Alafu wanaume kwamba sisi kwa kaongea kwa passion, lakini sisi wanaume tuna mtindo kusema tuna mark.
Baby kaongea kwa passion, yani kamuongelea V.
Kwa hiyo Huddah kawa mark tayari, yani kwamba kwa Jux tayari kasha mark.
Okay.
Kwa hiyo lazima adili naye perpendicular till the end of time.
Kwa hiyo lazima yani atadili naye tu kimshazali yani.
Mpaka atimize azma yake.
Kwa hiyo yani kwa kweli hili jambo nani via asichukulie ki wepesi wepesi. Wanaume sina na mtindo wetu kwamba tuna mark, yani mtu kisha kumbe anataka okay.
Kawaka huyo. Kwa hiyo nitadili naye.
Basi nitadili naye perpendicular.
Sawa sawa kabisa.
Haya, asante sana kwa kuwa nasi katika mjadala huu na tunaurudisha kwako pia wewe. Of course tumeupanua kidogo na kuzungumza dhana nzima ya wanawake wa Tanzania, mahusiano mengi sana kupitia hapa tumejifunza mengi kwa maoni ya Dr. Baby Sky, Godfrey Rugambwa pamoja na Lord Harry. Bila shaka umejifunza mengi vile vile. Wewe pia una mtazamo gani kuhusiana na yale tuliyozungumza, lakini kuhusiana pia na source ya mazungumzo haya, Huddah kuonekana kwamba kama anajisogeza sana kwa Jux na hivyo mpaka kufikia comment katika post ya Vanessa akisema mke mwenza. Tupia comment yako na kuwa nasi katika session inayofuata.